Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-mananu bin na'im al-ihsan, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wal layli idha yaghsha, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wan nahari idha tajalla, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fi kulli waqtin wa hin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Ayuha an-nas, usikum wa binafsi wa bitaqwallahi wa ta'atihi azza wa jalla, kama qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, inna lilmuttaqina lahusni ma'ab. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man taqillah 'asha qawiyan wa sara fi biladihi amina. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukweli wa sifa zake, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na kuzitaka rehema na amani zimfikie kipenzi cha Allah na ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ninachukua nafasi hii kwa kuwahusia na bila kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyazingatia maisha haya ya dunia, maisha ambayo yana mwanzo na yana mwisho. Na hali kadhalika tumche Allah Tabaraka wa Taala kwa kuyazingatia maisha mazito na marefu, maisha ya akhera, maisha ambayo Allah Tabaraka wa Taala ameweza kuyajalia yakawa na mwanzo na yakawa hayana mwisho. Na baada ya kuyajalia maisha ya akhera yakawa na mwanzo na yakawa hayana mwisho, na ndio maana Allah Azza wa Jalla akamusia kipenzi chake na ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika Qur'an kwamba na wakati ujao ewe Mtume Muhammad sallama utakuwa ni bora kwako kuliko wakati uliotangulia. Maneno haya Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo lolote lile ambalo Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbuka na wewe unaambiwa kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, leo tukiwa tuna tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2025 miladia, sawa na tarehe 3 ya mwezi mfungo pili mwaka wa 1446 Hijiria. Kitu ambacho nitapenda nikizungumze katika hotuba yangu ya leo Waislamu, nitapenda nizungumzie umuhimu wa imani. Kwanza kabisa Waislamu, kabla sijaingia katika hotuba inayosema umuhimu wa imani, kwanza ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mazuri yote nitakayozungumza katika hutuba, Mwenyezi Mungu akufanyie ni wepesi wa kukimbilia kuyafanya. Na halikadhalika ninamuomba Allah tabaraka wa taala, mabaya nayo nitakayozungumza ndani ya hutuba, ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwekeni mbali nayo. Amin ya rabbil alamin. Moja kwa moja Waislamu, ninawapeleka katika hutuba kwa kuyaanza maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala ambayo yanapatikana katika Qur'ani katika sura Al-Ankabut aya ya 7. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, walladhina amanu wa amilus salihat la nukafiranna anhum sayiatihim wa lanujziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Sadaqallahu al-azim. Allah anasema, walladhina amanu wa amilus salihat, na wale ambao watakaoweza kumwamini Mwenyezi Mungu bila ya kumuona na wakakubali kwamba baada ya maisha haya ya dunia yapo maisha mengine, baada ya kuwa na imani hiyo, waamilu salihat, wakajikita kwa kuyafanya yale yote ambayo ni mazuri, na huku wakijiweka mbali na yale yote ambayo yamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawathibitishia watu wao kusema la nukafiranna anhum sayiatihim, kwamba hakika watu hao tutawafutia madhambi yao yote ambao waliwahi kuyafanya kabla hawajawa na imani. Wala nujizianahum ahsana alladhi kanu ya'malun, na tutawalipa mazuri yao yote ambayo walifanya wakati walipokuwa hawajawa na imani. Waislamu, imani ni kitu ambacho ni cha msingi sana katika maisha ya mwanadamu, hususan aliye Muislamu. Na mambo yote tunayotakiwa kuyafanya, kwa tutakiwe uwe na imani ya kile tunachokifanya. Ukishakuwa na imani ndio unapata umuhimu na uzito wa kufanya jambo hilo ambalo unataka kulifanya. Chukulia mfano, mtu unapokuwa una imani iliyokamilika inakuwezesha wewe kutekeleza ibada ya swala tano kila siku, tena kwa wakati. Utakayepomwona mtu anatekeleza ibada ya swala tano kwa wakati, ujue huyo ana imani, na hiyo imani ndio inamsukuma kuweza kufanya ibada ya swala tano kwa wakati. Imani pia vile vile ndiyo ambayo inayomwezesha mtu kuweza kutoa sadaka na kutoa zaka. Mtu kama hana imani hawezi kutoa sadaka wala zaka, ataona kwamba anapoteza. Kwa hiyo unapokuwa mfano wewe una uwezo, ikatangaza harambee, halafu wewe ukaacha kutoa, ujue kwamba muda huo wewe huna imani. Lakini ikitangaza ukiwa na imani lazima utatoa kwa sababu unacho. Halikadhalika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu namkuta mtu ana uwezo wa kufanya lile analolitaka, kula anachokitaka, kunywa na kula, lakini kwa sababu ana imani na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaacha kula na anaacha kunywa, yote yanafanywa na imani. Halikadhalika angalia mfano ibada ya hija ambayo ni nguzo yetu ya tano katika Uislamu, ambayo ina gharama kubwa, inatumia gharama kubwa zaidi ya milioni 10. Mtu kama huna imani huwezi kukubali kutoa milioni 15, 17 kwenda kutekeleza ibada ya hija, ni swala la kuwa gumu. Lakini utakapomuona mtu anatoa milioni zake 10, 15 hadi 20 anakwenda kutekeleza ibada ya hija, ujue kwamba mtu huyu ana imani ambayo imethibiti ndani ya moyo wake, na ndio maana anafanya yote hayo. Waislamu, dini yetu ya Kiislamu, dini ya Kiislamu imejengwa kwa nguzo kuu tatu. Naomba mnielewe. Dini ya Kiislamu imejengwa kwa nguzo kuu tatu. Nguzo ya kwanza katika dini za Kiislamu ni Uislamu wenyewe, na nguzo ya pili ni imani, na nguzo ya tatu al-ihsan.
Na hizi nguzo tatu hizi zinatakiwa kila Muislamu mwanaume na mwanamke azijue, kwa kuwa hizi nguzo ndio msingi wa Uislamu. Na watu tuliokuwa ni wengi huwa tunayumba kwa sababu hizi nguzo hatuzielewi. Utakapomwona mtu anayumba katika Uislamu, ujue hizi nguzo tatu bado haziathibiti katika moyo wake na hajazielewa nini zinamwelekeza. Lakini mtu ambaye kazisoma hizi nguzo akazielewa, wallahi katika Uislamu hawezi akayumba. Waislamu sisi viumbe wa Allah tabaraka wa taala tumegawanyika kwa upande wa imani, tumegawanyika. Kuna imani za malaika wa Allah tabaraka wa taala, kuna imani za manabii wa Allah tabaraka wa taala, na kuna imani za watu wa kawaida, mimi na wewe na mwingine. Katika haya makundi matatu haya tumetofautiana imani, na hata katika utendaji tunatofautiana kutokana na imani zetu ambazo tulizonazo. Hususan tuangalie mfano malaika wa Allah tabaraka wa taala. Wao malaika wa Allah tabaraka wa taala, imani zao walizopewa na Allah tabaraka wa taala toka walivyoumbwa, wao imani zao hazishuki na hazipandi. Ndio imani za malaika. Na ndio maana unaona malaika wa Allah tabaraka wa taala toka walivyoumbwa na Allah, Allah akawakabidhi kazi zao za kufanya, kila mmoja anaitekeleza kazi yake mpaka kiyama kinasimama, kwa sababu imani zao hazipandi na hazishuki. Na kuna imani za mitume wa Allah tabaraka wa taala kuanzia kwa Nabiullahi Adam alayhi salatu wasalam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa wao imani zao walizopewa na Allah tabaraka wa taala, imani zao zinapanda hazishuki. Wao toka walipopewa utume na Allah tabaraka wa taala wakiwa bado wadogo, basi imani zao wao zilikuwa zinapanda siku hadi siku mpaka wanakabidhiwa utume na Allah tabaraka wa taala. Hizo ndizo imani za mitume wa Allah tabaraka wa taala. Na kuna imani za sisi watu wa kawaida, mimi na wewe na mwingine. Sisi imani zetu tulizonazo kuna muda zinapanda na kuna muda zinashuka. Kwa mfano, eneo letu hili ya kiwanja cha ndege, Waislamu tuko wengi sana, sio hawa tu ambao tuko ndani ya msikiti. Sisi ambao tumeingia ndani ya msikiti, ambao tumeweza kufunga biashara zetu, tumeacha biashara zetu, ni kwamba imani zetu zimepanda, ndio maana tumeweza kuacha biashara zetu. Na hawa waliobakia majumbani na hawa ambao wako mpaka sasa wanaendelea na shughuli zao, kipindi hiki imani zao zimeshuka, na ndio maana wameshindwa kuona umuhimu wa muda huu wa swala ya Ijumaa, wanaendelea na shughuli zao. Na katika sisi hawa hawa ambao tumeweza kufunga biashara zetu tukaja msikitini kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah tabaraka wa taala kwa kupitia hii swala ya Ijumaa, itakapofika swala ya alasiri halafu ukaacha kuswali ukaendelea na shughuli zako au na safari yako, ujue basi wewe muda huo imani imeshuka. Utakapoacha kufanya jambo lote lile la kheri ambalo lipo ndani ya uwezo wako, ujue muda huo imani imeshuka. Kuna mwanachuoni mmoja, yeye anaitwa Imam Taimia. Yeye huyu Imam Taimia anasema kwamba uhai wa moyo ni mtu kuwa na imani, na kufa kwa moyo ni mtu kukufuru. Haya ni maneno ya Imam Taimia. Kwa hiyo unapokuwa wewe umeacha kufanya jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wako, basi kumbuka kwamba wewe muda huo ule umekufuru.
Lakini kama una imani, unajua kwamba hii nilionayo ilikuwa ni dhamana, ni ya watu wengine, nitawafikishia. Mtu kiwana anafanya hivyo, anapewa kitu akiwa peke yake, halafu wale wenye haki zao anapelekea, huyu ana imani. Na hivyo ndivyo takiwa Waislamu tuishi. Tunatakiwa tuishi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapopewa kitu halafu wewe ukaacha kukitendea haki, ujue Mwenyezi Mungu anakuona, bado unakuwa wewe una tatizo na Allah, hujamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, ya kusema ni mengi. Kwa haya niliyoyazungumza, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe katika nyoyo zenu. Pia namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie muwe ni wenye kufurahia mnapokuwa mmefanya mambo yaliyo mazuri. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanapokuwa wameyafanya mabaya wanakuwa ni wepesi wa kumkimbilia Allah Tabaraka wa Taala kwa kuomba msamaha. Na pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa ni mwema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum wa bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna lil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amarnahu bitaqwahu wa nahana 'anil ma'siyati. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zanguni wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ninachukua nafasi hii kwa kuhusia tena kama ilivyo sheria na bila kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuingia katika kundi la wacha Mungu. Na baada ya kuingia katika kundi la wacha Mungu, tuweze kuingia katika kundi la wale ambao watakaoweza kufaulu mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Na baada ya kuingia katika kundi la watu watakaoweza kufaulu mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, tuweze kuingia katika kundi la watu ambao watakaoweza kuipata rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwezi ikapatikana isipokuwa kwa mtu kuyafanya mazuri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika Qur'an kwamba inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, kwamba kwa hakika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko karibu sana na wale ambao watakaojikita kwa kuyafanya mazuri na huku wakijiweka mbali na yale yote ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watakaofanya mema, hawa watakuwa karibu na rehema ya Allah Tabaraka wa Taala, na hao ndio watakaoweza kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na neema ambazo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewaahidia katika pepo. Waislamu, katika hutuba yetu ya pili tunaendelea kuangalia umuhimu wa imani. Waislamu, imani ni kitu cha muhimu sana katika maisha. Kama nilivyosema mwanzo, unapokuwa na imani inakuwezesha kufanya jambo lolote lile la Yunus, Allah anasema innal ladhina amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtiha al-anhar fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka Allahumma bihamdik Allahumma bihamdik wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat. Allah anasema hakika wale ambao watakaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yupo, wa amilu salihat, halafu wakajikita kuyafanya yale kwa mazuri na huku wakiyaacha yale yote ambayo Allah amchukiza. Allah anasema yahdihim rabbuhum biimanihim, Mwenyezi Mungu atawaongoza watu hao kwa sababu ya imani zao. Tajri min tahtiha al-anhar, na hao watu watapata pepo ambazo zinapitiwa chini yake mito. Khalidina fiha, wataishi ndani ya hiyo pepo. Watahiyatuhum fiha salam, na hao watu hao wenye imani watakapo katika pepo, maamkizi yao watakapokuwa katika pepo itakuwa ni kutakiana amani. Wa akhiru dawahum anilhamdulillahi rabbil alamin, na mwisho wa maombi yao itakuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Waislamu, na siku ya Kiyama kila watu watakuwa na kiongozi wao kwa kutokana na namna walivyoishi hapa duniani. Chukulia mfano watu wote ambao wataishi katika hii dunia hali ya kuwa ni wenyewe.